Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Juzi usiku wa manane Alikiba alikuwa live TikTok kwa muda mrefu kwelikweli. Alifunguka vitu vingi sana, waliokuwa live pamoja naye walienjoy kwelikweli, kwa sababu kwanza alikuwa na vibe la kutosha sana. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo Alikiba aliyazungumza usiku huo akiwa live TikTok, na mimi nimeona nikuletee pointi chache katika zile ambazo Alikiba alifunguka kwenye hiyo live yake huko TikTok na mashabiki. So nitagusia point moja baada ya nyingine. Point ya kwanza ambayo niliona kwenye live ya TikTok ya Alikiba ni kwamba alimtambulisha mshikaji ambaye anadai kuwa ni msanii wa muziki na anasema anakuja na project yake very soon, lakini akaomba watu wasimfananishe huyo jamaa na Dvoice kwa sababu kimuonekano kidogo kama mimi pia naiona sura yake inaendana hivi na Dvoice wa WCB. So aliwaomba watu kwamba msanii huyu anakuja very soon, ataachia project yake, lakini msije kumcompare na Dvoice wa WCB. Msikilize huyo hapa Kiba.
Huyu ni msanii mpya anakuja. Very soon ata release ngoma zake, msimfananishe na Dvoice, msimfananishe na Dvoice, msimfananishe na Dvoice. He's good looking.
Vile vile kama ilivyo kawaida ya TikTok, unapokuwa live kuna namna unapokea pesa kutoka kwa mashabiki ambao wanakutazama. Kwa lugha nyepesi wale TikToker wanaita gift. Kuna zile zawadi ambazo mashabiki wanakutumia na baadaye unaweza kuzibadilisha na zikawa fedha taslimu mkononi na ukatumia kwa matumizi ya kawaida ya fedha, ukanunua nguo, viatu, ukala, ukafanya vitu vingine mbalimbali. So kipindi Kiba akiwa yuko live pale TikTok, mashabiki pia walikuwa wanatuma zile gift, na by the way gift za TikTok huwa ni tofauti tofauti. Kuna mtu anakutumia saa, kofia, wanyama wale, na unapopokea kitu tofauti hivyo ndivyo kinavyokuwa na thamani ya fedha. Sasa kuna shabiki ambaye alimtumia mnyama aina ya simba. So Alikiba baada ya kupokea gift ya mnyama aina ya simba, kuna namna hapa ni kama anamtania hivi Diamond Platnumz.
Tumeona ni Simba. Ah, tume Diamond. Diamond Simba.
Vile vile kwenye live hii King Kiba aliweka wazi ni namna gani anavyoplan kuachia kazi zake mwaka huu 2024. Aliwaambia mashabiki kwamba watarajie kupokea ngoma back to back, lakini hajawa na mpango wa kutoa album kwa mara nyingine, ila watapokea ngoma back to back. Ngoma ni nyingi sana. Alitumia hapa kauli ya kwamba mawe ni mengi, so tegemea kupokea mawe mengi sana kutoka kwa King Kiba kabla mwaka 2024 haujaisha.
Zimisha.
Bwana, akipita mtu poli hapo, kwisha habari.
Guys, thank you so much.
Hayo sasa mtupoli
Tumeenjoy. I guess hata nyinyi pia mmefurahi.
Another time, see you another time.
Hii ni session ambayo imefanywa na watoto wangu. Ah, wangu.
Umetumiwa kepu.
Imetumiwa cape na Masharubu. Hii ni session ambayo nimefanya na watoto wangu na nini, nataka niwatalee nyimbo ya group.
Hiyo usikubali.
So it was an offer. Nimejitolea kuwashirikisha tufanye pamoja. Next time nitafanya nini ile collaboration za watu wasanii, tutakuwa tuna discuss nini. Mje msikilize. Yeah. Thank you so much. I guess mmeridhika. Nataka niondoke na zawadi zingine. Ili niweze kufunga hii niondoke na zawadi zingine.
Wakumalizia live go yako hapo ulioweka.
Life gone nini?
Hii hapa live go. Iko 5 kwa 6.
I don't even know.
Anatakiwa ifike 6 kwa 6 hapo umalize. Wakumalizia live go.
Oh, so ili imalizike?
Kikituma watu hapo wenyewe.
Ah. Life go. Waiting for life go sasa.
Kama vipi ubwela?
Yeah. Wela oh, wela eh.
Kaka, leo umeniangusha, nimegundua.
Nimeenjoy, tume vibe pamoja.
Nimegundua leo msanii wangu yuko Simba.
Ah.
Watu wanatuma malavu ya maroze.
Ali mapenzi mengi ama? Ewe Sifa jamani, namuona sana jamani Sifa. Nitakuota. Sifa nitamuota. I see you so much. It's Lexus. Ah,
Sifa, sifa kweli ana sifa, tumeiona.
Sifa yake nzuri. Mashallah. Ajab. Leila.
Letu la leo limeishia hapo Sterling na bado
Tumemaliza, tunasubiria hivi
na kuonekani kama kuna dalili ya vita.
Nini?
Njoo basi tuongee na mjomba.
Nawaga watu unaninyanyuaje kaka? Vipi jamani?
Treni moja basi tuagane hivyo.
Ah, unasubia nini abu live go?
Mabwana.
Amalize hapo, mtu mmoja ajitokeze
Mabibi na mabwana, kuna
What is that?
amalize live go.
likes 70.3, tuna viewers 499, 500 actually.
Huh?
So if you are a train, you see, yeah.
Mtu atakiwa atume give me the mic. Mtu akituma give me the mic ndio akumalizia live go yake.
Give me mic, okay. Give me the mic. How? Nina njoo ukae hapo ni lead kaka. Vipi wewe?
Afu hilo hapo.
Ah!
Treni hilo.
Kubwa SGR!
Yake. Humo tu.
Hiyo trend tunaenda nayo Dodoma.
Sasa hao ndo watu wana roho mbaya. Hao watu wana roho mbaya.
Tayari washatuma SGR, we go.
Hapa treni tano tushamaliza.
We need to go to Dodoma jamani.
Guys, we have like 5 trains already.
Usiku. Ha?
Now we need the king of the jungle.
Ah, nimeona perfume zimetumwa hapa.
Can we please have a king of jungle?
Abu, perfume zikitumwa ndio nini?
Just that. Hawa watu 48 walioongezeka hawa.
Ninukie.
Kuna mtu ana simba mmoja. Baba,
Amazing. Ha?
kuna mnyama pori mmoja mfalme wa nyika hapo. Ndio tunamsubiria hapa.
Yuko wapi?
Tunasubiri mfalme wa nyika, treni zishafika 5, zimepita 5 hapo. Fanyeni mpango mtutishe tuzime.
Tuwe ukweli ubaya ubaya wenyewe wa Simba
Ah, mimi siogopi.
Angusha mfalme wa nyika hapo tuzime.
Simba.
Mimi ham. Ah.
Ubaya ubaya kabisa wa Simba.
Ha? Mimi ham.
Kuna mtu anatakiwa atume ubaya ubwela, yaani amtume ubaya ubwela mwenyewe.
Hiyo semi naijua hiyo. Michezo hiyo.
Ubaya ubwela.
Ndio Simba Wanyika mfalme.
Tumeni ubaya ubwela.
Bana, mwaga mnyama pori hapo kwanza.
Nyama pori akija ndo unafanyaje?
Na kimwagika mnyama pori kwanza, hiyo simu inaweza ikazima joto lake. Huwezi elewa hivyo vitu.
Ah.
Nakwambia.
How?
Ngoja uone.
Hivi kwa mfano kila mtu angekuwa anatuma voice note unasikia yani kelele. Ingekuwa kelele kaka.
Na nikapanda.
Ah, inawezekana. Si mnaenda kama nanili.
Muita huyu.
Oh, group ile naonaga collaborations na nini.
Eh, wanaweza wakawa hata 10 hapo mnaongea watu tofauti.
Bwana we.
Sema tu wewe ndio unakuwa ni konta, unakuwa una mute na unaruhusu nani aongee. Unaona anapiga kelele.
Ah! Simba!
Mfalme Wanyika.
Simba amekuja ama sio yeye yule? Hamjaona? Nimeogopa.
Katuma mdogo mdogo au mkubwa?
Nimeshtuka. Ah, mdogo bana.
Akatuma mdogo.
Ah, si kwa anatokea mkubwa.
Kwa hiyo hamtaki mtoto.
Mwenyewe akija hapo Simba zo alifanya hivi na
Mtu hata sijastuka wala.
lije lenyewe kubwa kubwa, sasa lazima uogope. Kubwa kubwa.
Nataka niseme ha?
Yep.
Ukija kubwa kubwa lazima uogope.
Ilistuke.
Guys, a lion, not a lion cub.
Hiyo. Mungu wangu. Ah, kumbe.
Ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya vile, wa kwanza kupokea habari mbalimbali kutoka hapa Mino TV.